Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Fadhili Magembe, umri miaka 15, kidato cha pili, shule ya sekondari Nyamilama, amefariki na wengine 17 kujeruhiwa kwenye ajali ya gari walilokuwa wakisafiria iliyotokea eneo la Gatuli, kata ya Ng'undi, wilaya ya Kwimba, mkoani Mwanza. Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kwimba, Daktari Neema Gervas, anaeleza kuwa wamepokea majeruhi 17, kati yao 12 wana majeraha makubwa, huku sita kati yao wamefanyiwa uchunguzi wa mionzi na wanasubiri majibu ya x-ray ili kutoa majibu halisi ya majeruhi hao na kuthibitisha kutokea kwa kifo cha mwanafunzi mmoja. Mkuu wa wilaya ya Kwimba Ngwilabuzu Ludigija, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, amefika hospitali kuwaona majeruhi wa ajali huku akitoa pole kwa familia za wanafunzi waliojeruhiwa na kuondokewa na mpendwa wao. Ludigija ametoa wito kwa madereva wanaotumia barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani, kwani ni muhimu ili kunusuru na kupunguza vifo vinavyotokana na ajali za barabarani.
Tumepokea majeruhi wanafunzi 17. Kati ya 17 wanafunzi 12 ndio wameonekana wana majeraha makubwa, na kati ya hao 12 kuna wanafunzi sita ambao wamekwenda kwenye uchunguzi wa mionzi. Kwa sasa tunasubiri majibu ya x-ray ili tuweze kujua na hatua nyingine inayofuata. Pamoja na hapo, tumeshatoa huduma ya awali, wamepatiwa dawa za kupunguza maumivu pamoja na dawa za kuzuia ugonjwa wa tetanus kwa wale wenye majeraha. Kati ya hao kuna mwanafunzi mmoja hahitaji huduma ya mionzi, lakini anahitaji uangalizi wa wodini. Kwa hiyo tutamweka wodini kwa ajili ya uangalizi. Kwa ujumla mpaka sasa tumepata kifo kimoja cha mwanafunzi Fadhili Magembe Bwile mwenye umri wa miaka 15 ambaye yuko kidato cha pili, alikuwa kidato cha pili.
Nitoe pole sana kwa shule yetu ya sekondari Nyamilama kwa tukio hili baya ambalo limetokea asubuhi ya leo kwa wanafunzi ambao tunaambiwa kwamba walikuwa wamefunga wanaenda likizo fupi ya midterm, wamepata ajali, na kwa taarifa kama zilivyoelezwa na mganga mfawidhi wetu wa hospitali ya wilaya ya Kwimba, wanafunzi 17 wameumia sehemu mbalimbali ya miili yao, lakini na mwanafunzi mmoja wa kidato cha pili ameweza kupoteza maisha. Tunatoa pole sana kwa shule, lakini familia za watoto wote ambao wameumia, lakini hasa kwa familia ambayo imeondokewa mtoto wao mpendwa Fadhili Magembe Bwile ambaye alifariki pale pale kwenye tukio. Wito wangu kwa madereva wote ni kwamba tunatakiwa tuzingatie sheria za usalama barabarani tunapokuwa tunaendesha vyombo vya moto. Mwendo kasi ni hatari, na hasa hasa tukizingatia kwamba barabara nyingi ziwe za changarawe zimetengenezwa vizuri. Ni muhimu sana kwa madereva kuendesha magari kwa mwendo ambao anaweza akalidhibiti gari kuliko ambavyo imetokea. Tumekuwa tukishuhudia ajali ndani ya wilaya, tumepata ajali kama tatu katika kipindi kifupi, lakini ajali hii pengine imekuwa ni mbaya zaidi ambayo imesababisha kifo cha mwanafunzi mmoja. Nivitake vyombo vyetu hasa jeshi la polisi, usalama barabarani, kuendelea kuchukua hatua kali kali kwa madereva wote wasiozingatia sheria za usalama barabarani, kwa sababu itaendelea kutusababishia majeruhi, lakini itaendelea kusababisha hasara kwa taifa, kwa wazazi, familia. Manake watoto hao walitakiwa waende nyumbani wakapumzike, wakale sikukuu na wazazi wao.
Na wazazi wao walishajua kwamba watoto wamefunga wanarejea majumbani, lakini sasa wanaendelea kuwepo hapa kwa sababu ya uzembe wa dereva. Na niagize jeshi letu la polisi lichukue hatua stahiki kwa dereva wa chombo hicho na tuendelee kudhibiti vyombo vingine vyote vya usafiri. Niwape pole sana wanafunzi wote ambao mko hapa.